Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi ni Harith Jaha. Watu takriban 30 wamefariki dunia katika vitongoji vya Mumbai wakati majengo yakiporomoka kufuatia maporomoko ya udongo, hali ambayo imesababishwa na mvua kubwa kunyesha. Televisheni nchini India zimeonyesha picha za maafisa wa idara ya uokoaji wakisafisha magofu kwa mikono ili kupata miili ya watu waliopoteza maisha, na maafisa wameonya kuwa waathiriwa zaidi wanaweza kukwama katika nyumba zilizoporomoka. Katika saa 24 zilizopita, mamlaka imerekodi tahadhari 11 kuhusu kuanguka kwa kuta ama nyumba katika mkoa wa Mumbai. Waziri Mkuu Narendra Modi ametoa rambirambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter na kuahidi msaada kwa waathiriwa. Maeneo kadhaa ya vijiji yamekumbwa na mafuriko wakati mvua kubwa ziliponyesha kwa saa 24 zilizopita na usafiri kuzorota. Mvua kubwa inatarajiwa kunyesha mjini Mumbai na pwani ya viwanda vya jimbo la Maharashtra kwa siku 4 zijazo kulingana na utabiri wa hali ya hewa. Mvua kubwa hasa wakati wa msimu wa masika ambao huanza kuanzia mwezi wa Julai hadi Septemba nchini India husababisha majengo kuporomoka mara kwa mara, hasa makazi ya zamani yaliyojengwa kinyume cha sheria. Nchini Ethiopia, waasi wa Tigray tayari wamekwisha kuanzisha mashambulio dhidi ya eneo jirani katika mkoa wa Amhara. Baada ya wito kutoka kwa waziri mkuu, majimbo mengine ya Ethiopia yamekusanya wanajeshi wao. Vikosi vya waasi huko Tigray vinasema vimeanzisha shambulio katika mikoa mingine kuzuia kuwasili kwa wanajeshi zaidi wa serikali. Hii ni operesheni ndogo iliyofanywa na waasi wa Tigray katika mkoa wa Afar, kulingana na mmoja wa wanajeshi. Lengo rasmi ni kuzuia vikosi maalum kutoka sehemu nyingine ya Ethiopia, hususan katika jimbo la Oromia, kwa sababu kwa ombi la serikali ya Ethiopia, majimbo kadhaa yamepeleka vikosi vyao maalum katika mpaka wa jimbo la Tigray, na kuna askari kutoka Oromia, lakini pia kutoka katika eneo la Sidama, mkoa wa Somalia na mkoa wa Kusini. Maelfu ya wanajeshi wa ziada wanakuja kusaidia jeshi la shirikisho, lakini pia vikosi maalum vya wanamgambo wa Amhara ambao wamejikuta katika mstari wa mbele. Waasi wa Tigray kwa hivyo watatafuta zoezi hilo kubwa katika mkoa wa Afar, hali ambayo inaongeza sintofahamu katika jimbo la Tigray. Na hii ni kwa sababu tayari mapigano yanafanyika kusini magharibi mwa jimbo hilo. Waziri Mkuu Abiy Ahmed kwa mara nyingine ametoa wito wa mshikamano kitaifa kukabili chama cha TPLF ambacho katika akaunti yake ya Twitter ametoa taarifa hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Algeria imemrejesha nyumbani balozi wake nchini Morocco kupinga kauli ya mwakilishi wa Morocco katika Umoja wa Mataifa akitetea haki ya kujitawala kwa jimbo la Kabila, na hii ni katika kujibu uungwaji mkono wa Algiers wa wanaharakati wanaotaka jimbo la Sahara Magharibi kutaka kujitawala. Sahara ya zamani chini ya utawala wa Hispania katika enzi za ukoloni imekuwa tangu katikati ya miaka 1970 eneo la mzozo kati ya wanaharakati wanaotaka kujitawala la Polisario Front na Morocco, ambayo inadhibiti kiutawala Sahara Magharibi na inaiona kuwa ni sehemu muhimu ya ardhi yake. Kufungwa kwa mipaka ya ardhi kati ya Algeria na Morocco tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Algeria katika miaka 1990 kumezidisha mvutano kati ya majirani hao wawili na kusababisha mizozo ya kidiplomasia. Siku ya Jumapili, Wizara ya Mambo ya Nje ya Algeria ilibaini kwamba inaweza kuchukua hatua zaidi za kulipiza kisasi dhidi ya Morocco. Nchini DRC bado kunaripotiwa mvutano kati ya chama cha Moise Katumbi, gavana wa zamani wa jimbo la Katanga, na utawala wa Rais Felix Tshisekedi kufuatia sheria inayopendekezwa juu ya uraia wa Kongo. Hivi karibuni mbunge wa kitaifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nsingi Pululu, amewasilisha katika ofisi za bunge mswada wa sheria ambao anakusudia kutoa nafasi pekee kwa raia wa nchi hiyo waliozaliwa na wazazi wote wazawa kuwania nafasi kuu za uongozi, mswada ambao hata hivyo umewagawa wananchi wa Kongo. Mchakato huo ulianzishwa na aliyekuwa mgombea urais Noel Tshiani aliyepata udhamini wa mbunge wa kitaifa Nsingi Pululu kutoka muungano wa zamani wa FCC, ambapo amebaini kuwa kinachoendelea nchini humo ni kurejelea tena sheria ya utaifa.
Nakala hiyo inapingwa vikali na chama cha Moise Katumbi ambacho hata hivyo kimetishia kuondoka katika muungano wa utawala. Kwa wale walio karibu na gavana wa zamani wanasema kuwa hatua mpya imefikiwa siku ya Jumapili baada ya kukamatwa kwa Jacky Ndala, mkuu wa vuguvugu la vijana wa chama cha Moise Katumbi. Sababu za kukamatwa kwa Jacky Ndala hazijulikani kwa wale walio karibu naye au kwa chama chake. Amekuwa mwathirika wa vitisho na visa vingi kwa siku tatu zilizopita, akiambiwa kuwa atakamatwa na kupelekwa kule wanakotaka kumpeleka. Amesema kwamba mwenzao amedhalilishwa mbele ya watoto wake pamoja na mkewe, akichukuliwa kama mtu ambaye amerukwa na akili, akitupwa ndani ya gari, amesema John Padou, msemaji wa vuguvugu la vijana wa chama ambacho anaongoza Katumbi. Chama hicho kinadai kuwa makada hao wawili wameteswa kabla ya kuachiliwa. Akinukuliwa amesema kwamba wanajua kuwa Jacky Ndala kama watu wengine wanaomuunga mkono Katumbi hivi karibuni amekuwa na msimamo mkali dhidi ya mswada ambao unaweza kumweka kando gavana wa zamani wa Katanga katika uchaguzi wa urais unaopangwa kufanyika mwaka 2023. Serikali ya Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson inatarajiwa siku hii ya leo Jumatatu kuondoa vizuizi vya mwisho vya kiafya ambavyo vinaendelea kutekelezwa nchini humo baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa hatua za kukomesha kuenea kwa virusi vya korona, ikitoa wito kwa raia kuwa macho huku ikiwa na imani na chanjo. Kile ambacho vyombo vya habari vya Uingereza vimeelezea kama ni siku ya uhuru inafungua sura mpya katika vita dhidi ya mgogoro wa kiafya. Serikali ya Uingereza sasa inapendelea kufunguliwa kabisa kwa uchumi ulioharibiwa na shida kadhaa zilizosababishwa na janga la COVID-19 tangu mwezi Machi mwaka 2020. Uamuzi wa Boris Johnson kuamini ufanisi wa chanjo kupunguza idadi ya visa vikali vya COVID-19 na vifo vinavyohusiana na janga, licha ya kuongezeka kwa maambukizi mapya, unaweza pia kuwa mfano katika nchi nyingine kwa njia ya kusonga mbele kwa kuondokana na hatua ya raia kutotembea. Huu ni mkakati hatari kama vile kuona kuibuka aina mpya ya kirusi cha korona kinachoweza kuhimili chanjo au kurekodi kuibuka tena kwa maambukizi mapya yanayoweza kupunguza shughuli za kiuchumi. Na kwa hivyo Boris Johnson ametoa wito kwa raia kuchukua tahadhari. Hata hivyo, hatua hiyo imepingwa na wanasayansi na vyama vya upinzani nchini humo vikisema kuwa itaiweka nchi hatarini. Na taarifa inasema kwamba kuanzia majira ya saa 6 usiku vilabu vya starehe vyote vitaruhusiwa kufunguliwa tena kama ilivyokuwa awali. Aidha, hatua za tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kama kuvaa barakoa, kukaa umbali wa mita 1.5 baina ya mtu na mtu, kufanya kazi kutoka nyumbani, zote zimefutwa. Mahakama ya mjini Tokyo nchini Japan imemhukumu hii leo siku ya Jumatatu afisa wa zamani wa vikosi maalum vya Marekani na mtoto wake kwenda jela kwa kumsaidia kiongozi wa zamani wa kampuni ya magari ya Nissan Carlos Ghosn kutoroka Japan mwishoni mwa mwaka 2019, ambapo alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya ubadhirifu wa kifedha. Michael Taylor na mtoto wake Peter Taylor ambao wamekiri mashtaka mwezi uliopita. Kwa mashtaka dhidi yao wamehukumiwa kwenda jela. Michael Taylor amehukumiwa kifungo cha miezi 24 na mwanaye miezi 20. Carlos Ghosn ambaye anakanusha mashtaka ya ubadhirifu wa kifedha dhidi yake alitoroka katika taifa la Japan ambako alikuwa nje kwa dhamana ya masharti makali ya kwenda Beirut. Carlos Ghosn ambaye anakanusha mashtaka ya ubadhirifu wa kifedha dhidi yake alitoroka Japan ambako alikuwa nje kwa dhamana ya masharti makali na kukimbilia Beirut, lakini haijaeleweka aliwezaje kukwepa ulinzi hadi kufika Lebanon. Mamlaka nchini Lebanon zimesisitiza kuwa Ghosn ambaye ana uraia wa Ufaransa, Lebanon pamoja na Brazil aliingia katika nchi hiyo kihalali na kwamba nchi hiyo haina makubaliano ya kubadilishana watuhumiwa na Japan. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri